Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amemwagiza kaimu mkurugenzi wa mamlaka wa viwanja vya ndege Fadhil Juma kufanya utaratibu wa kuwarejesha wafanyakazi wa kampuni ya ZAT waliogoma kutoa huduma kwa madai ya kuwa hawapati stahiki zao za kazi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Amemtaka kaimu mkurugenzi huyo kutafuta kampuni ya Transworld hadi pale watakapokubaliana kati ya wafanyakazi na mmiliki wa kampuni hiyo. Amesisitiza kuwa wafanyakazi hao kuhakikisha wanarudi kazini ili huduma katika kiwanja hicho ziendelee kama kawaida kwa ajili ya usalama wa ndege na abiria.
Mimi kama waziri ambaye nachukuliwa huduma moja kwa moja hapa, nikaona hili jambo pia linanihusu kwa sababu zikisita huduma hapa itakuwa na mimi kazi zangu haziendi. Kwa hivyo nikaona bora na mimi nije nimuhusike kwa sababu ni mwenye uwanja, lakini ndo nisije peke yangu niliposema mwanzo, nije na mwenzangu ili mimi nashughulikia huduma za uwanja naye anashughulikia wafanyakazi ili huduma ziendelee mbele. Na kwa kweli tunashukuru na tunaomba Mungu inshallah matatizo yatatuke na tutakaa nao kwa pamoja ili tutatue matatizo yao.
Waziri wa Uchumi na Uwekezaji Mheshimiwa Mudrick Soraga amesema ni vyema kwa wafanyakazi kutumia busara zaidi katika kufanya kazi kuliko kuchukua maamuzi mazito ambayo yanaweza kuathiri uchumi wa taifa.
Kugoma sio suluhisho. Wakati nyinyi mnagoma, ndege zinashuka huku, mnahatarisha usalama, mnahatarisha usalama wa ndege, mnahatarisha usalama wa abiria. Kweli haki na wajibu vinaendana, mimi sikatai, lakini hivi vitu vinazungumzika pia, hasa ukizingatia kwamba kuna uongozi mpya ambao umeingia. Kwa hiyo kwanza tuache yote, lakini turejee kazini, tuendelee na kazi zetu.
Meneja wa ZAT Hassan Musa amesema amechukua jitihada katika kufuatilia kulipatia ufumbuzi tatizo hilo. Hali hiyo imeathiri utoaji wa huduma katika uwanja huo.
Ya kulalamika pale pale kwa sababu jamani, hili si swala zuri. Sisi malalamiko yetu tunataka yafike, yapate, yashughulikiwe.
Kwamba imeshakuwa sasa hivi ni muda mrefu wafanyakazi wanapiga kelele suala la maslahi kwamba yako chini, ni madogo, hayakidhi na hali ambayo tunafanya kazi ya international airport.